Haleluya, haleluya. Tunawakaribisha tena nyinyi wote kwenye Nuru TV USA. Mkaribie katika jina la Yesu Kristo. Neema yake na amani yake iwe juu yenu. Tunaenda kusoma katika kitabu cha Waebrania sura ya 13 mstari wa 8 hadi wa 9. Yesu Kristu yeye yule jana na leo na hata milele. Musichukuliwe na mafundisho ya namna nyingine nyingine na ya kigeni, maana ni vizuri moyo ufanywe imara kwa neema, wala si kwa vyakula ambavyo wao waliokwenda navyo hawakupata faida. Bwana wetu Yesu Kristu asifiwe sana. Maandiko yanatuambia Yesu ni yeye yule jana hata milele. Na tena tunasikia tahadhari juu ya mafundisho. Mafundisho yamekuwa mengi, kila dini inakuja na mafundisho yake, na kila mtu anakuja kwa faida ya kujitafutia pato. Lakini maandiko yanatukumbusha leo ya kwamba Yesu ndiye yeye yule jana hata milele. Ule Yesu tuliyemjua, tuliyemfundishwa miaka na miaka ambayo iliyopita, huyo Yesu huyo ni yule yule wa miaka hiyo na wa leo na hata milele, kwa sababu alisema mwenyewe ya kwamba atakuwa pamoja na sisi hadi mwisho wa kazi. Ikiwa maandiko yanasema juu ya tahadhari ya mafundisho za namna nyingine nyingine, kwa sababu mafundisho mengi yamekuwa ni biashara, si mafundisho tena ambayo inaelekeana na ufalme wa Mungu. Yohana Mbatizaji wakati alikuja duniani alisema juu ya ufalme wa Mungu, ambia watu watengeneze njia ya Bwana na mapito yake, ambia watu waungame dhambi zao. Yesu Kristo akaja akaendelesha mahubiri hayo hayo ya kufundisha watu juu ya ufalme wa Baba yake na kuwafanya mataifa yote kuwa wanafunzi. Hadi leo, kwa wale wote wanaojua maandiko vizuri, kwa waamini wote waliofundishwa vizuri, kila mtu ni mwanafunzi wa Yesu Kristo. Ikiwa utakuwa mwalimu wa namna yeyote ile, kiongozi wa namna yote ile, wewe ni mwanafunzi na Yesu ndiye mwalimu. Yeye yule Bwana wetu Yesu Kristo, jana, leo, hata milele. Yale aliyotufundisha juu ya ufalme wa Mungu, yale ambayo alikusudia sana kuwafanya wanafunzi wake kuwa wavuvi wa watu, si wavuvi wa samaki tena, bali wavuvi wa watu. Na kwa ajili ya hayo mafundisho mengine yatakayokuja ambayo hailete uvuvi wa watu, yatakuwa yameenda kinyume na mafundisho ya Yesu Kristo. Ikiwa unamwamini Yesu Kristo kwa kweli na kwa haki, lazima ufuate mwenendo wake, ufuate mafundisho yake na ufundishe mafundisho yake. Wanafunzi wafundishe wengine wanafunzi, na kila mtu aweze kuelewa kwa nini Yesu alikusudia hivi. Ni kwa sababu lazima ufalme wa Mungu uweze kumrudilia Baba. Lazima ufalme wa Baba umurudilie. Na ndio maana Yesu alikusudia mataifa wote waweze kufundishwa, wote wafanywe kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo, ili waingie ndani ya ufalme wakiwa wameelimika, wamejua yale ambayo walikuja kufanya duniani hapa. Kila mtu kwa kuelewa na kwa kufikiria kwake, yule ambaye anajua kweli iko ndani ya hii njia ya kuelekea mbinguni, lazima awe mwanafunzi na lazima afundishe. Ni wanafunzi kufundisha wanafunzi wengine, kwa sababu Yesu yeye yule jana, leo, hata milele. Wakati wake alifundisha, na wakati aliondoka kwenda mbinguni tena, wanafunzi walifundisha. Na wakati wanafunzi walitoweka, walioacha waliendelea kufundisha. Na sisi leo tutaendelea, na wakati akuwa tuko wengine wataendelea kama Yesu atakuwa hajarudi. Lakini kile nasema jameni, tuepukane na mafundisho mengine ya aina nyingine ambayo yamekuja kuwapoteza watu. Ni yale yale ambayo Paulo aliambia Tito aweze kuepukana nayo. Ni zile hadithi za wazee, ndoto za wazee, ni yale mahubiri ambayo yamekuja kwa kuwafurahisha wanadamu, roho za wanadamu. Si mahubiri tena ya kufurahisha roho ya Mungu. Kuna kufurahisha wanadamu na kumfurahisha Mungu. Ikiwa utachagua kumfurahisha mwanadamu ambaye hawezi kusaidia kitu chochote kwenye ulimwengu huu, basi hautaweza kumfurahisha Mungu. Ikiwa utafuata mahubiri ya upotovu, yale ambayo yanakuonyesha yatakuwa iko kinyume cha yale ambayo Yesu alitufundisha, basi ole kwako. Yesu Kristo kutufundisha, alitufundisha juu ya ufalme wa Mungu na wale ambao wanaenda humo. Kafundisha juu ya wana wa Mungu kukuwa na subira, kumwamini kwanza Yesu Kristo, kumwamini Bwana wetu Yesu Kristo, kwa sababu wakati tunamwamini Yesu Kristo, akili zetu zinaongozwa na yeye. Tukiamini ndani ya akili ya mwanadamu tutapotea. Tukiamini ndani ya Yesu Kristo, Tutafundishwa na yeye na atatuelewesha vingi, atatuelewesha sana vile ambavyo sisi wenyewe hatuwezi kuelewa. Atatufundisha zaidi yale ambayo sisi hatuwezi weza kujua, kwa sababu yeye yule jana hata milele. Hata wakati huu Yesu Kristo anafanya kazi, hata wakati Yesu Kristo anafundisha kupitia watu wake, na mafundisho anataka ni yale ambayo yanaleta watu ndani ya ufalme wa Baba yake, yale ambayo yanakemea dhambi, yale ambayo yanakemea makosa, yale ambayo yanakemea kila kitu chochote kile kichafu, kwa sababu ndani ya ufalme wa Mungu hamtaingia kinyonge chochote kile kichafu, hakitaingia ndani ya ufalme wa Mungu. Mtaingia tu watakatifu, wale ambao waliitwa, wale ambao waliokolewa, wale ambao walimshinda shetani kwa ajili ya ushuhuda zao na kwa damu ya Yesu Kristo. Hao ndio watapanguzwa machozi waliolia duniani humo. Hao ndio wataingia ndani ya ufalme wa Mungu. Humo hamuingie watu wale wazembe, ni wenye nguvu ndio wanaingia ndani, wale ambao walikataa kufanya yale wengine wanakusudia siku kwa siku kufanya, na yale wanakusudia kufanya ni kuelekea katika ile barabara kubwa ambayo inaelekea Jehanamu. Wale ambao wataingia ndani ya ufalme wa Mungu ni wale ambao walitakaswa wakaoshwa kwa damu ya Yesu Kristo, wakakataa dhambi, wakakataa mambo ya dunia, wakakataa kupenda pesa, wakakataa uasherati, wakakataa uongo, wakakataa wizi, wakakataa ujambazi, wakakataa rushwa, wakakataa kila aina yote ya dhambi. Hawako tena kati ya wavuta bangi, hawako tena kati ya walevi, hawako tena kati ya wizi, hawako tena kati ya wachawi. Wale ambao wataingia katika ufalme wa Mungu ni wale ambao waliobadilishwa hivyo vitu vyote navyovitaja. Hao si watu ambao wanatembea kufuatana na mwili, bali wanatembea kufuatana na Roho. Ni watu ambao wanaongozwa na Roho wa Mungu, si watukanaji tena, si watu wa kugombana, si watu wa wivu, si watu wa kupigana, si watu wa makelele, si watu wa magomvi. Wale ambao wanaingia katika ufalme wa Mungu ni wale ambao Mungu alitakasa, akawatakasa kwa sababu wenyewe walimuomba watakase. Haulazimishwi kufanya kitu, bali unafundishwa, na yale ambayo unafundishwa kutokana na roho yako, uamuzi wa roho yako, uamuzi wa roho yako, hivyo ndivyo vitaweza kukusaidia. Ukiamua kuacha vyote, Yesu Kristu atakupokea na atakusaidia katika njia zote. Atakufundisha ulimwengu huu. Utakuwa kati ya wanafunzi wake. Wanafunzi wake walifundishwa kumwamini, wanafunzi wake walifundishwa kuomba, wanafunzi wake walifundishwa kupigana vita za kiroho, wanafunzi wake walifundishwa kuishi maisha ya utakatifu, wanafunzi wake walifundishwa kusaidia maskini na yatima na wajane, wanafunzi wake walifundishwa kuwapenda watu, wanafunzi wake walifundishwa kufundisha wengine. Hayo ndiyo mapenzi ya Baba, na yote ambaye yuko katika njia kweli atafundisha hivyo. Mafundisho mengine ambayo yatakuja Mengine ambayo yatafundishwa tofauti na haya ya Yesu Kristo atakuwa yameenda kinyume na mishoni ya Yesu Kristo, kwa sababu yeye yule jana hata milele, na wakati wote ambao alifundisha, alifundisha kwa ajili ya utukufu wa Mungu Baba. Hakufundisha kwa ajili ya utukufu wake mwenyewe, hakufundisha kwa ajili ya masilahi yake mwenyewe. Tukumbuke wakati Ibilisi alimpeleka na kumwonyesha uzuri wa ulimwengu huu, alimkemea, alisema nenda zako Ibilisi, kwa sababu imeandikwa tumtumikie Mungu wetu peke yake, tumsujudie Mungu peke yake. Mungu ni Mungu wa wivu. Mungu anataka tumtumikie mwenyewe. Basi amani kwenu.